Hii ni Mtoro TV.
Sasa bado tunayafuatilia yale matukio ya kihistoria katika maeneo ambayo bado tunayafahamu. Sasa leo Waislamu kupitia Mtoro TV au Masjid Mtoro tunakwenda katika kitabu kinachoitwa Ar-Rahiqul Makhtum, Bahthun fi Sirati Nabawiyya ala sahibiha afdalu salati wassalam. Mwandishi wa kitabu hiki ni Fadilatu Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri hafidhahullah. Imechapishwa na Daru Ibn Hazmi. Hichi kitabu Daru Ibn Hazmi ni chapa ya mwaka 1435 Hijiria sawa na mwaka 2014, ni chapa ya 24 ndio ambayo hii inayoirejea siku ya leo ili kuyaonyesha haya matukio ambayo yalitokea katika maeneo haya ya kihistoria. Shekhe katika kitabu hiki cha Rahiqul Maktum, katika chapa ndiyo nayo mimi ukurasa wa 92, akasema alhijratul ula ila alhabasha, kuhama kwa mwanzo kwa Waislamu. Waislamu mwanzo walihama hijra ya kwanza kuja hapa Ethiopia. Hijra ya pili wakawa ndio wamekwenda Madina, ambapo ndio na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa Shekhe anasema kanat bidayatul i'tidaat fi awasit au awakhir sanati rabi'a min an-nubuwa, ilianza mwanzoni mwa uadui dhidi ya Waislamu, ilikuwa ni katikati au mwishoni mwa mwaka wa 4 tangu mtume alipopewa utume. Tangu mtume alipokuwa amepewa utume ndipo chuki ilipoanza dhidi ya Uislamu. Badaat dhaifa, zile chuki na mikakati dhidi ya Uislamu kwa Makureish mwanzoni zilikuwa ni dhaifu sana. Thumma lam tazal tashtaddu yawman fa yawman wa shahran fa shahran, kisha ule uadui wa Makureish dhidi ya Uislamu ukawa unazidi kuwa mgumu siku kwa siku au mwezi kwa mwezi, hatta tafaqamat fi awasiti sanati alkhamisa, mpaka ule uadui na mikakati dhidi ya Uislamu na Uislamu ikawa imekuwa mizito katikati mwa mwaka wa 5 tangu mtume alipopewa utume. Waislamu walikosa radhi, walikosa amani katika mji wa Makka, hawakuweza kuitumikia la ilaha illa Allah kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hapo nini kilichotokea? Wanabaa bihimul muqamu fi Makka, yani uadui ukawa umekuwa mkubwa, yani kuishi Makka kwao ikawa ni dhiki. Wa akhadhu yufakkiruna fi hilatin tunjihim min hadha aladhab alalim, ikawa Waislamu wanaanza kufikiria na wanashauriana Mtume katika vikao vya siri, tunaondoka vipi hapa ili tuepukane na chuki ya hawa Makuraish. Wa fi hadhihi dhuruf, katika mazingira haya mazito, nazalat surati Zumar, ikawa imeteremka surati Zumar tushiru ila ittijahi sabili lhijra. Hii sura ilikuja kuwapa ramani Waislamu na kuwapa mwelekeo wa kuhama. Watulinu bi anna arda Allahi laysat dayiqa. Hii aya katika surati Zumar kama ilivyokuja kuwaeleza Waislamu kwamba ardhi ya Mungu si finyu mpaka mbakie hapa, mnashindwa kusema la ilaha illallah, mnashindwa kuitumikia la ilaha illallah, mnashindwa kusimama na Rasulullah, mnashindwa kufaidi, haiwezekani. Ikawa imeshuka hii aya, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa ardu llahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa wale ambao wamefanya mema katika dunia hii. Lakini sikilizeni nyinyi Waislamu wa Makka, huu ni mwaka wa 5 tangu mtume alipopewa utume. Ardhi ya Mungu ni pana, hakika watalipwa wale wanaosubiri katika mambo mema.
malipo yao pasina hisabu. Hii ni aya ya 10 katika sura Az-Zumar. Iliposhuka baada ya kuwapa mwongozo, wakana Rasulullah, Sheikh Mubarakfuri katika kitabu hiki cha Rahiq Makhtum anasema wakana Rasulullah, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad alima anna ashabata Najashi, Mtume alikuwa ameshapata taarifa kwamba kuna mtu mfalme anaitwa Ashama ambaye ni Ethiopia, kwa sasa hivi inaitwa Ethiopia, Malikul Habasha. Alikuwa ameshapata taarifa kwamba Ethiopia kuna mfalme anaitwa Ashama, tena ni malikun adil, ni mfalme kiongozi mwadilifu mwema, la yudhlamu indahu ahadun. Mtume akawa ameshabonyezewa siri bana, Ethiopia kuna kiongozi anaitwa Ashama na anaitwa Najashi, na kila kiongozi ambaye alikuja kutawala Ethiopia alikuwa anaitwa Najashi. Huyu kiongozi Mtume anaambiwa huyu bana ni mtu mwema, ni mtu mwema mwadilifu, waambie Waislamu waende huko. Sawa. Sasa Mtume alipoambiwa namna hiyo, fa amara almuslimina, akawa amewaamrisha Waislamu wahamie wapi? Wahamie kule Ethiopia. An yuhajiru ila alhabasha firaran bidinihim min alfitani, akawaambia Waislamu wahamie Ethiopia hali ya kuiepusha dini yao, imani yao kutokana na misukosuko. Haya ni maelezo yapo katika kitabu cha Ar-Rahiq al-Maktum, lakini na yeye amenukuu katika kitabu cha Zadul Maad. Sasa katika mwezi huu wa Rajab tulionao leo ni Rajab, inaonyesha ni 13, si ndio? 10 au 12 Rajab, sawa na tarehe ngapi? 23. Kesho ni 23. Ina maana imeshapinduka siku ya pili. Ina maana leo ni Rajab. Maana yake ni kwamba katika mwezi kama huu wa Rajab, katika mwezi huu wa Rajab, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 5 tangu Mtume alipokuwa ameteremshiwa Qur'an, amepewa utume. Sheikh Mubarakfuri anasema wa fi Rajab, katika mwezi wa Rajab, sanata 5 minan nubuwa, mwaka wa 5 wa kupewa utume, hajara awwalu fawjin min as-sahaba ila al-Habasha, lilihama kundi la kwanza la masahaba kuelekea Ethiopia. Hapa kundi la kwanza la masahaba. Kwa hiyo Afrika ni bara la kwanza kupokea ugeni wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hao wageni utaona ni nani na nani. Kana mukawanan min 12 rajulan wa 4 niswa. Kundi la kwanza la Waislamu kuhama kutoka Maka wakati Rasulullah hajahamia Madina, kundi la kwanza lilikuwa limetengenezwa kutokana na watu 12. Watu wa kwanza kuhama kutoka Maka kuja Ethiopia ni watu 12. Ilikuwa katika mwezi huu wa Rajab, mwezi kama tulionao, lakini ulikuwa ni mwaka wa 5 tangu Mtume alipokuwa amepewa utume. Wanamume walikuwa 12 na wanawake walikuwa 4. Kwa hiyo 12 jumlisha 4 ina maana walihama watu wangapi hao? Na 16. Kwa hiyo watu wa kwanza, watu 16 masahaba wanaingia bara la Afrika. Raisuhum, kiongozi wao katika ule msafara alikuwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan, sahaba wa mtume huyo, tajiri, naye anakimbia nchi yake, anaondoka. Ni tajiri, na mnajua tajiri akiondoka, ima umemkera, unamchezea kwenye mali yake, unamvurugia, unamfungia kazi zake asifanye vizuri. Akiondoka anaondoka na mzigo wake, mtabakia nyinyi na umaskini wenu huko, wale ambao mlikuwa mmeajiriwa naye mnakuwa hamna kazi. Kwa hiyo Uthmani akawa ameondoka katika watu 16. Katika hao 16, Sheikh anasema wa ma'ahu zawjatu, alikuwa na mkewe Ruqayya binti Rasulillah, Ruqayya mtoto wa Mtume radhiyallahu anha. Kwa hiyo Afrika ardhi ya kwanza kumpokea binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha, Ruqayya bintu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika mpaka kwenda kwa Adnan alayhi, mpaka kwenda kwa Adnan ambapo ni Tumbo la Ismail. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwanaye ameondoka na mumewe. Mume hapa ni nani? Ni Uthman. Na mke hapa ni nani? Ni Ruqayya. Ruqayya ni mtoto wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mnafahamu. Narudia vile vile, katika mwezi gani? Ilikuwa katika mwezi huu wa Rajab, na ndio maana tunakumbushana matukio katika huu mwezi wa Rajab. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema maneno haya kuhusu Ruqayya na Uthman ibn Affan. Mtume alisema hivi, hadithi, innahuma, hakika hawa watu wawili, mke na mume, yani Ruqayya mwanangu na Uthman mkwe wangu, hawa wawili awwalu baitin, ndiyo familia ya kwanza, hajara fi sabilillah, wamehama kwa mara ya kwanza, familia ya kwanza kuhama, familia ya kwanza kuhama kwa ajili ya Allah katika mji wa Makka na Madina ni Ruqayya binti Rasulillah radhiyallahu anha na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Akasema hawa wamehama baada Ibrahim, baada ya Mtume Ibrahim na Lut, na Mtume Lut. Na Mtume Lut alihama kwa sababu Mtume Lut na Ibrahim wana udugu. Hadithi hii ipo katika Sunan al-Kubra ya Imamu an-Nasai na katika Shaykh ya Imam al-Baihaqi rahimahumullah. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba watu wa kwanza katika ummati Muhammad sallallahu alayhi, Mtume mwenyewe amesema innahuma, hakika hawa watu wawili. Madha yani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani anna Uthmana wa zawjatuhu Ruqayya awwala baitin, yani ni familia ya kwanza kuhama baada ya Ibrahim na Mtume Lut alayhi assalam. Kwa hiyo walihama. Kwa hiyo Ethiopia, bara la Afrika, linampokea Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, linampokea mwanaye Mtume radhiyallahu anha. Sasa ndio maana zipo baadhi ya riwaya, ukirejea katika kitabu cha Mahmud Shakir kinachoitwa Tanzania, kinaitwa Tanzania kwa Kiarabu. Kitabu hiki nilikinunua mwaka 91 wakati nimeingia Madina, nasoma Madina. Maana yake ni kwamba ama Waislamu kuingia hapa Kilwa, kama Kilwa kusini mwa Tanzania, wameingia mwaka 86 Hijiria. Waislamu wanaingia Kilwa, hapa Kilwa mwaka 86 Hijiria. Katika kipindi gani? Katika asri ya Bani Umayya, Umayya Empire. Ilikuwa ni wakati wa Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah. Kwa hiyo wakawa wameingia hapa Kilwa Waislamu, ni baba na wanaye. Walitokea wapi? Walitokea Oman, ndiko walikotokea, walitokea Oman, baba na wanaye. Baada ya muda, mmoja wawili katika wanaye, mmoja alikwenda Moroni, Komoro, na mwingine alipita akaenda akakaa Mombasa. Mombasa hakukaa sana, akaondoka akarudi tena akakaa na baba. Sasa hapa mwaka 86 Hijiria, sahaba wa mwisho kufa ni nani? Sahaba wa mwisho kufa, hakubakia sahaba mwingine, amekufa mwaka 110 Hijiria, kwa sababu Uislamu umeingia Spain. Uislamu umeingia Spain mwaka 91. Aliongoza harakati kukwenda kule ni Tariq ibn Ziyad. Tariq ibn Ziyad takriban kwa kama mwaka 447 miladi, lakini ni mwaka 91 Uislamu unaingia Spain, ambayo ilikuwa inaitwa Andalus au Andalus, na imeitwa Andalus kwa sababu Waarabu waliita Andalus kwa sababu al-ardu al-khadra, yani ni ardhi yenye rutuba, ndio inaitwa al-Andalus. Sasa Uislamu unaingia Spain mwaka 91, wakati tayari Uislamu umeshaingia Bongo, Kilwa Kusini mwaka 86 Hijiria. Mwaka 166 Uislamu unaingia Sisilia. Mwaka 111 Uislamu unaingia Ufaransa.
Mwaka 92 Hijiria Uislamu unaingia India, ambayo imechukua India na Pakistani yake, ndio unakwenda mpaka na Afghanistan yake yote, utakwenda mpaka na Bangladesh wapi huko. Uislamu unaingia mwaka 92 Hijiria, na ndio maana mwaka 2011 nilipotoka katika jaula siku 40 na tabligh, nilikwenda India mimi na tabligh kwenda kuangalia kama wanavyosemwa tabligh vibaya, kwamba wanapokwenda kule India wanakwenda kuabudu makaburi, wanakwenda kufanya shirki. Mimi nimekwenda. Ndio maana mshairi mmoja katika somo lile la imla, Hamzatul Wasli au Hamzatul Ibni au Hamzatul Qati, anasema yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka, yani akhbaruka, fama ra'in kaman sami'a. Ewe kijana, njoo sogea nikusimulie hayo waliokuambia. Aliyeona jambo na akafika hawezi kuwa sawasawa na aliyehadithiwa akasoma kwenye kitabu. Sasa kuna mtu mwingine anaandika kitabu hajafika pahala. Sasa mimi mwaka 2011 nikaenda na tabligh, jamaatu tabligh, siku 40 nimetoka nao.